Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, leo ikiwa ni Agosti 27 ya mwaka wa 2025. Mwezi huu tumekuwa tukijifunza mada kuu ikisema mwinue Yesu juu kama aliyesulubiwa, na tunaendelea na mfululizo wa masomo haya. Leo tutajifunza mada isemayo ulimwengu huu uwanja wa mapambano. Hebu tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu ketie mahali pasiri juu mbinguni, ninakusihi kwa sababu ya mtoto wako wa kiume au wa kike ambaye ametenga muda wake kujifunza neno lako, yule ambaye ameacha shughuli zake za kidunia, ambaye amesema anatamani kukutana na wewe asubuhi ya leo. Huyo ninamleta miguuni pako, ukasikie kuomba kwake, ukamsamehe uovu wake, ukaendelee kutembea naye kila wakati, na mimi nikiwa ni mmoja wao. Enda nasi asubuhi ya leo tunapojifunza mada hii, ikatusaidia katika maisha yetu na ikatuandae kwa ajili ya ufalme wako. Tunakuamini kwamba utatembea pamoja nasi, utatuongoza, utatulinda, sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu. Amina. Ulimwengu huu uwanja wa mapambano. Mada hii imejengeka katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 12 aya ya 2. Neno la Mungu linasema, tukimtazama Yesu ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake, Bwana Yesu aliustahimili msalaba. Alikufa msalabani kwa kuwa kafara kwa ajili ya ulimwengu, na kupitia kwa kafara hii baraka kubwa zaidi inakuja ambayo Mungu amewahi kuitoa, zawadi ya Roho Mtakatifu. Baraka hii ni kwa ajili ya wote ambao watampokea Yesu. Ulimwengu ulioanguka ni uwanja wa mapambano, kwa pambano kuu zaidi ambalo ulimwengu wa mbinguni na mamlaka za dunia zimewahi kushuhudia. Uliwekwa rasmi kuwa uwanja wa maonesho ambapo lingepiganiwa pambano kuu kati ya wema na uovu, kati ya mbingu na kuzimu. Kila mwanadamu ana sehemu ya kufanya katika pambano hili. Hakuna hata mmoja atakayesimama katikati. Ni ama wanadamu wampokee au wamkatae mkombozi wa ulimwengu. Wote ni mashahidi ama kwa ajili ya Yesu au kinyume chake. Yesu anawaita wale ambao wanasimama chini ya bendera yake kujihusisha kwenye pambano pamoja na yeye kama askari waaminifu, ili waweze kuirithi taji ya uzima. Wameasiliwa kama wana na binti za Mungu. Bwana Yesu ameuita ulimwengu kusikiliza. Mwenye masikio na asikie, hebu wote wasikilize kwa utiifu na usikivu wa kicho. Anarudia maneno aliyopewa na yule aliyesema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Ni nani anayeyasikiliza maneno ambayo ni nuru na uzima kwa wote wayapokeao? Je, wanaume na wanawake watazingatia jinsi Mungu anavyowajali viumbe aliowaumba? Aliumba akili ya mwanadamu. Hatuwezi kufikiri wazo hata moja adilifu ambalo halitoki kwake. Anajua utendaji wote wa ajabu wa akili ya mwanadamu, kwa maana je, hakuiumba? Mungu anaona jinsi ambavyo dhambi ilishusha hadhi na heshima ya mwanadamu, lakini anamwangalia kwa masikitiko na huruma, kwa maana anaona kwamba shetani amemshikilia katika utawala wake. Baadhi ya watu wana kanisa dogo nyumbani kwao. Upendano hufunga mioyo yao pamoja, na umoja uliopo kati ya wanafamilia huhubiri mahubiri yenye matokeo makubwa ambayo yangeweza kuhubiriwa juu ya uchamungu wa kivitendo. Kadiri wazazi wafanyavyo wajibu wao katika familia, kuzuia, kurekebisha, kushauri, kuhusia na kuongoza, baba kama kuhani wa nyumba na mama kama mishenari wa nyumbani, wanajaza ombwe ambalo Mungu angewataka kulijaza. Kwa kufanya jukumu lao kwa uaminifu nyumbani, wanazidisha mawakala kwa ajili ya kufanya mema nje na nyumbani.
Wanafanywa kuwa bora kufaa kwa ajili ya kufanya kazi kanisani. Kwa kulifundisha kundi lao dogo kwa busara, wakiunganisha watoto wao kwao wenyewe na kwa Mungu, wakina baba na wakina mama wanakuwa watendakazi pamoja na Mungu. Msalaba wa Yesu unasimikwa nyumbani kwao. Wanafamilia wanakuwa washirika wa familia ya kifalme mbinguni, watoto wa mfalme wa mbinguni. Manuscript 56, mwaka wa 1899. Hii ni Agosti 27, mada ikisema ulimwengu huu uwanja wa mapambano. Na huo ndio mwisho wa tafakari ya mada hii siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.